Nini walidai vile vitu? Wakasema kwamba tunataka twende na hivyo vitu ili tukamtumikie Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna nani mmoja akawa ananiambia kwamba hatuwezi kujenga kanisa kwa kunena kwa lugha. Kuna mhubiri mmoja alikuja, alikuwa anahubiri hubiri tuli kwenye semina ya Christmas, kwamba sasa mtu kanena kwa lugha afu kanisa likajengeka. Tunene kwa lugha lakini tuwe na approach, tuwe na mfumo wa kunyang'anya, wa kuvichukua vitu vilivyo vyetu. Hatuna kanuni. Lazima tuwe na kanuni ya kunyang'anya vile vitu ambavyo tayari shetani inaonekana ni vya kwake, lakini Mungu ametuahidia vile vitu ni vya kwetu. Shetani anatuaminisha kwamba ni vya kwake. Hatuna mfumo sisi. Lazima tutengeneze mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wenzetu wana mifumo. Wana mifumo, wanajua kabisa kwamba hivi niweze kupata vitu hivi, lazima nimuendee Mungu wangu huyu ingawa hata at least mara ngapi kwa siku nikafanya ibada. Wana mifumo. Sisi wana wa Mungu tunaridhika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kazi yako. Yaani Mungu wewe amekupa uhai, amekupa pumzi, ni neema. Neema ambayo amekupa Mungu. Kama zipo fursa ambazo zipo, kama ni fursa za mashamba, changamkia mtumishi wa Mungu, lima hayo mashamba. Uweze ukawa vile vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi pale Kazima tuna mpango wa kujenga kanisa. Kanisa zuri tu. Sasa hatuwezi kujenga kwa maneno. Na hapa Mungu ameweka kanisa kubwa sana eneo hili. Kwa sababu mtumishi wa Mungu aliyekuja kufanya utumishi hapa na historia naye, namna alivyokuja kuanza kazi ya Mungu hapa haikuwa rahisi. Kwa hiyo hapa pana kanisa kubwa la watu 1000 mpaka 2000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lipo, lakini tunajengaje? Tunajengaje? Lazima tutengeneze mazingira haya ya kujisimamia kwenye shughuli zetu za kiuchumi.
Amina.
Simamia shughuli zako za kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tengeneza mazingira kuhakikisha kwamba unafanya vizuri, unaheshimu kazi ulio nayo. Watumishi wa Mungu, kila kazi ambayo Mungu amekupa uiheshimu.
Amina.
Matokeo ya matajiri wa leo, ukimwona mtu tajiri wa leo sio kwamba alianza tu akawa tajiri. Alianza taratibu, alikuwa anaheshimu ile kazi. Kama ni kazi labda ya kilimo, alikuwa anaiheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kujisimamia, nimesema namba 3, kujisimamia ni uwezo wa kuenenda vema mbele za Mungu pasipo kusukumwa au kumwangalia mtu. Yaani kuna watu ndani ya kanisa, kuna shida ndani ya kanisa. Yaani mtu anataka paka labda mchungaji au mzee wa kanisa mbembeleze ndipo aje labda kuwajibika hapa kanisani. Lazima tujisukume watumishi wa Mungu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
Amina.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu na wenye nguvu. Ukiwa legelege huwezi kuuteka ufalme wa Mungu.
Amina.
Ukisubiri kusukumwa na mzee wa kanisa huwezi kuuteka ufalme wa Mungu.
Amen.
Lazima ujisukume mwenyewe. Kama ni kwenye maombi lazima ujisukume mwenyewe.
Amina.
Hakikisha unajisukuma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jisukume mwenyewe kwenye maombi. Kwa sababu kwenye maombi ndiko tunakoweza kuchukua vitu vyote. Pasipo maombi hatuwezi kufanya jambo lolote.
Amina.
Tukitegemea maombi tu ya rasha rasha haya kusema kwamba tunavuka, hatuvuki bila maombi. Kwa kazi ya Mungu inahitaji pia mtu ajisukume mwenyewe. Na Mungu anawapenda wale watu ambao wanajisukuma wenyewe kufanya kazi ya Mungu. Lakini wale wanaosubiria kusukumwa watavuna kile walichopanda kwenye eneo la kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kazi ya Mungu lazima tujisimamie kama nilivyosema.
Amen.
Baada ya maelezo hayo ya maana ya kujisimamia, twende kipengele kinachofuata. Ni maeneo gani ambayo mtu anatakiwa kujisimamia? Maeneo ya kujisimamia. Maeneo ya kujisimamia. Mungu afanye kitu kupitia somo hili. Afanye kitu. Mungu akufungue. Baada ya kujifunza somo hili, nategemea kuna kitu kipya ambacho utakipata. Na kuna ipo hatua ambayo utaenda kupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kipengele cha kwanza, maeneo ya kujisimamia.
Kutumia muda vizuri. Hebu tusome kitabu cha Efeso 5:16 na 17. Efeso 5 mstari wa 16 na wa 17.
Efeso 5:16, 17 nasema Efeso 5:16, 17 maandiko yanasema, "Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu."
Ndiyo. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Jamani, katika vitu ambavyo unatakiwa uviheshimu katika maisha yako, heshimu muda. Maana kuukomboa wakati, naposema kuukomboa wakati, wakati huwa haurudi nyuma. Sijawahi kusikia kwamba mwaka 2024 ikawa 2023. 2023 kisha toka ikiingia 2024, hakuna tena kurudi nyuma 2023. Leo hii tunatoka 2024 tunaenda 2025, haturudi tena 2024. Muda ni kitu ambacho huwezi ukipata baada ya kukipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna shida kubwa sana kwa kanisa la Mungu. Shida ipo kubwa. Yaani kuukomboa wakati, maana nyakati hizi za uovu. Maana ukitumia wakati vibaya, inawezekana ukatumbukia kwenye uovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nyakati hizi, jambo la kushangaza kwa kanisa la Mungu, muumini anaweza kaamka asubuhi ajui anaenda kufanya nini siku hiyo. Huyo hajaukomboa wakati. Yaani anaamka asubuhi anashangaa. Yaani hajui nikafanye nini. Sasa zamani za uovu na zenyewe zipo. Zinakuja zamani za umbea. Maanake zamani hizi za uovu. Huwezi ukakaa bila kazi. The empty mind is the workshop of devil. Akili ambayo haina chochote inachokifikiria na inachokiwaza ni maskani ya shetani. Sasa huyu mtu ambaye hana uwezo wa kuukomboa wakati, anaamka tu, hajui anaelekea wapi. Ndio sasa shetani atampa kazi kwamba wewe bwana, nenda pita nyumba fulani kasalimia hapo. Akipita hapo sasa ndio atapiga umbea kiasi cha kutosha. Manake zamani za uovu bado zipo. Hajakubali kuukomboa wakati, zamani za uovu zinamsubiria, zipo pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujitengeneze kwenye kitengenezo cha muda wa utumishi wa Mungu. Ndicho kinachosababisha tuwe maskini wa roho na kimwili. Kwa sababu mtu huyu hata kama huna jukumu la kufanya siku hiyo, huna kazi yoyote ya kufanya, soma Biblia, kuna kitu kikubwa utakipata kuliko kuamka asubuhi kwamba wewe huna jambo lolote unaloliwaza katika maisha yako. Yaani mtu yeyote ambaye hana chochote anachokiwaza, ameamka asubuhi hana chochote anachokifikiria kinachohusu maendeleo yake ya kiroho na maisha yake ya kawaida, hana anachofikiria, huyu mtu ni sawa na maiti aliyekufa. Yaani yule aliyekufa yule, wewe hautofautiani na huyu aliyekufa. Yaani wewe ufikirii jambo lolote la maisha yako ya kiroho kwamba ninatokaje hapa nilipo. Mwaka jana nilikuwa kwenye hatua hii, mwaka huu Mungu nisaidie nipige hatua nyingine. Nifanyeje kwenye hatua hii? Ufikiri lolote. Kwenye maisha yako ya mwili pia ufikirii. Unategemea miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unategemea miujiza. Lakini muujiza namba moja ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Upo ndani yetu. Huo ndio muujiza namba moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuongea akasema kwamba yani watu wengi wanawaza kuja kupata dhahabu, kuja kupata fedha. Anasema kumbe fedha na dhahabu ni makaburi ambayo yako yamewazunguka katika nyumba zao, ambayo ndiyo yamejaa fedha na dhahabu. Yaani kitandani hapa amelala, kuna makaburi ya dhahabu hapa yamezikwa dhahabu, zimemzunguka. Yeye anawaza Mungu atakuja kumpa dhahabu. Dhahabu, makaburi ya dhahabu anayosema kwamba yamekuzunguka ni yale mawazo ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo unatakiwa wewe uchukue hatua ya kuyatekeleza, kuyatendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu anaweza akaweka kitu ndani yako wewe. Sasa kazi ya kutekeleza kile Mungu alichokiweka sio kazi ya Mungu, ni kazi yako. Sasa mwingine anawaza Mungu amempa neema na sauti nzuri, wewe utakuwa mwimbaji.
Anawaza, amekaa, anasubiri Mungu amwambie anza kutunga nyimbo. Huji kusikia sauti ya Mungu inakwambia wewe Bwana, sauti unayo nzuri, nimekupa kipaji cha uimbaji. Huji kusikia sauti ya Mungu inakwambia anza kutunga nini? Nyimbo. Nyimbo ni kazi yako wewe kuanza kutunga, sio Mungu akwambie. Huji kusikia sauti ya Mungu inakwambia nenda studio karekodi. Sasa wewe subiri tu. Wewe Mungu ameweka vipawa hivyo ndani yako. Unafikiri kwamba Mungu atakuja kunong'oneze usingizini na kukwambia wewe Bwana, nimeweka vipawa ndani yako, anza kuwasiliana na maproducer karekodi? Hamna hicho kitu. Mungu ana sehemu yake ya kufanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio vitu, ndio mawazo anayoweka Mungu ndani yetu. Anakupa mawazo kwamba Bwana ili uweze kutoka hapo ulipo, Mungu anaweka kitu ndani yako, anaweka kusudi ndani yako. Wewe unatakiwa usimame, ujisimamie, kulisimamia lile kusudi la Mungu kwa kulitekeleza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaona huku mbele. Kwa hiyo kuukomboa muda ni muhimu sana, ni muhimu sana. Lakini watumishi wa Mungu, kitu kingine lazima tubadilike kulingana na mazingira.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, nazungumza mambo yote. Maana mimi sijapewa neema ya kuongea mambo ya kiroho peke yake. Maana mwingine anasema mbona naenda na nyumba, naenda na huku na huku naenda.
Amina sana, amina sana.
Kwa wale wanaonifuatilia hata kwenye mitandao ya kijamii utayaona hata mafundisho yangu kule. Kwa wale wanaoangalia Facebook, YouTube kama unapata unabahatika kuangalia na TikTok. Utaona kule ninapofundisha ni hivi hivi unavyoniona hapa. Mimi napiga pande zote. Kiroho napiga, kimwili navuruga shetani aachilie watu.
Amina.
Navuruga na kwa aachilie watu. Kwa sababu akikamata kimwili, mtu hawezi kukamata kimwili hapo kawa vizuri kiroho.
Amina.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa lazima mtu, kwa mfano, una biashara fulani unaifanya, unauza labda ni maandazi. Sasa umeuza wewe, umeuza, unakuta sasa ile biashara ushindani unazidi kuongezeka, watu wanakuja wengine wanaanza kunani maandazi pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Achana na ile biashara. Sio wakati wa kuendelea kufanya ile nini biashara. Wakati wake umepita. Mungu akiweka wazo lingine, nenda kalitekeleze, kalisimamie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi unayeniona hapa nimetoka kwenye familia, miongoni mwa watu ambao wametoka kwenye familia za kimaskini sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Manake unaweza ukafikiri kwamba mtu labda anaweza kawa ameibuka tu kama uyoga tu yupo tayari ameibuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Miongoni mwa watu waliotoka kwenye familia pia za kiumaskini sana. Sasa nakumbuka nikiwa mdogo, mama alikuwa anapika bagia. Anapika bagia. Kwa wale ambao wanafahamu wamefika Mabatini, wanajua lile soko la Mabatini ndio nilikuwa mimi sasa ndio nilikuwa ni muuzaji. Na mama alinipenda sana na hakutaka mimi niweze kutoka nyumbani mama. Wengine wote walibahatika kuondoka nyumbani, lakini mama akasema huyu hawezi kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kuondoka kwa sababu mimi ndio nilikuwa volunteer, akipika bagia zile mimi ndio naenda kuuza. Sasa ikatokea mashindano kwenye upikaji wa bagia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pindi hicho hatumjui Mungu, sijaokoka.
Amina.
Kuna mama mmoja hivi, jina na muhifadhi, kama yuko hai anaweza kanisikiliza, kwa sababu pia ninapohubiri hapa ni mahubiri ambayo pia yanakwenda dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana hiyo yatakuwepo pia kwenye mitandao ya kijamii, sitaki kumtaja. Lakini yule mama alikuwa bagia zile mpaka yeye amalize kabati yake ishe.